Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Namshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ambayo nimeipata siku ya leo, ambayo imempendeza Mungu tuweze kujifunza pamoja neno la Mungu. Jina langu ni Richard Rwechungura. Nawashukuru sana watumishi wa Mungu kunipa nafasi hii tena kusimama mbele yenu. Mahali popote pale ulipo unaposikiliza kipindi cha Njia ya Uzima au unaposikiliza kupitia YouTube ya eChurch Global, ni neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha neno letu au objective ya neno letu la leo tunazungumzia nuru. Na kichwa nimekiita nayo nuru yang'aa gizani. Nayo nuru yang'aa gizani. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nakushukuru Bwana kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wangu. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya wote watakao angalia au kusikiliza neno hili. Naomba Bwana upako wako na nguvu yako ili nuru ikapate kung'aa katika magiza ambayo yanawasumbua, ili nuru ing'ae gizani na wala giza lisiweze kamwe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafikiri wale ambao ni wasomaji wa Biblia, neno hili si geni kwenu, mmeshawahi kusikia au mmeshawahi kusoma pale katika kitabu cha Yohana anapozungumzia nuru. Na kabla tujaendelea, tusome Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5.
Biblia inasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza.
Amen. Ndani yake ndimo mlimokuwa uzima. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza anazungumzia habari za hapo mwanzo. Anazungumzia hapo mwanzo kulikuwako neno. Lakini katika mstari ambao tumeusoma, mstari wa 4, anasema ndani yake ndimo kulipokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile nuru inang'aa gizani, na wala giza halikuweza. Na kwa kawaida tunapoingia kwenye sehemu yenye giza, tunajua kabisa unapowasha taa giza linatoweka. Kwa hiyo nuru, giza ni absence ya nuru, au giza ni absence ya darkness, ni absence ya light. Kwa hiyo unapowasha taa giza linatoweka, lakini unapozima taa panakuwa na giza. Lakini pia kuelezea zaidi, twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza na wa 4. Karibu.
Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona siku ya kwanza kazi ambayo Mungu alifanya, kwa sababu dunia ilikuwa ukiwa tena utupu, maana yake ilikuwa empty, ilikuwa nothing. Kwa hiyo giza likatawala kwa sababu it is nothing. Giza limetanda juu ya vilindi vya maji. Giza, nothing, ilikuwa ni nothing. Na neno la kwanza Mungu kutamka wakati wa uumbaji, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Mwanzo, ni kwamba na iwe nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema na iwe nuru, na neno lililokuwa linaumba nuru ikawa. Na baada ya nuru kuwepo, akatazama. Biblia yetu inatuambia alivyotazama akaona nuru ya kuwa ni njema kuliko giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale uliposema nuru ni njema kuliko giza. Amen. Na shetani huwa anapenda sana giza kuliko nuru, kwa sababu kuna matendo ya gizani na matendo ya nuruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu nuru inafichua kila kitu na yale yaliyofichika yanaonekana. Kwa hiyo alivyoona kwamba nuru ni njema kuliko giza, akatenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaamua kutenga, akasema hivi vitu ni vitu viwili, these things are different. Kwa hiyo akasema natenga nuru huku na giza huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatenga nuru na giza, kwa sababu nuru na giza haviwezi kuchanganyikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini palipo na nuru, giza haliwezi kustahimili. Haleluya. Kwa hiyo tunapoendelea kusoma kwa habari ya nuru na kuangalia maisha yetu na habari ya nuru, na tukiangalia kwamba nuru inang'aa gizani na giza haliwezi. Kama nasema, nayo nuru yang'aa gizani na giza halitaiweza. Lakini kuna mahali pengine pia kwenye Biblia kunasema matendo ya giza ni haya na matendo ya nuru ni haya. Kwa hiyo wana wa Mungu ningependa kuwaita wana wa nuruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na natamani utembee kama mwana wa nuruni, kwa sababu kwenye nuru kuna uzima. Na kama tulivyosoma, lile neno lilikuwa ni uzima, lakini ule uzima ulikuwa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nuru ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuwezi kutenga nuru na wokovu. Wakati mwingine tunakuwa na marafiki au tunakutana na watu wa aina mbalimbali, lakini tunajitahidi kukaa kimya sana kiasi kwamba hatuwezi kufikisha habari ya wokovu wa Yesu Kristo kwao, na tunaona aibu au tunafikiria tofauti. Lakini kama utakao ushindwe, maana yake ile nuru iliyokuwa ndani yako imeshindwa kuangaza. Na tunapoendelea kusoma Yohana sura ya kwanza, tusome kuanzia mstari wa 6 hadi wa 13. Karibu unisaidie kusoma.
Biblia inasema, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Amen. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba huwezi ukatenga nuru na wokovu. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba wana wa nuru au wana wa Mungu au wale waliokombolewa au wale waliookoka wanatakiwa wawe na nguvu ya kuambukiza wokovu wao kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nayo nuru yang'aa gizani na wala giza halikuiweza. Tunazungumza kwa habari ya Yesu ambaye ndiye nuru kweli, na wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa nguvu ya transformation, kufanyika wana wa Mungu. Sasa ile nguvu ya transformation, ile nguvu ya kubadilisha, ile nguvu ya kubadilika, ya kutransform kutoka giza kwenda nuru, inatembea na wana wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wewe na mimi tuko duniani ili wana wa nuru wasambaze nuru duniani. Dunia inahitaji nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata sasa unaweza ukakaa na marafiki, unapotokea matukio mabaya, ukashangaa mtu yoyote ana comment au anasema jamani, dunia yetu iko gizani. Na ni kweli wanazungumza kwa habari ya Biblia bila kujua, lakini ni kweli kwamba tunahitaji nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo ya giza mengi ya kiibilisi ambayo yanatokea duniani, na wakati mwingine dunia yenyewe inakiri ya kwamba tunahitaji msaada. Kumetokea matukio ya vifo vya aina mbalimbali, magombano, watu wanauana, mtoto anaua baba au mama, baba anaua mtoto, baba anaua mke, mke anaua mume. Tumeona mambo kama hayo. Tumeona habari za kutisha duniani ambazo tunazisema ni habari za giza. Dunia inahitaji nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sizungumzii nuru ya jua, inahitaji nuru. Haleluya. Tunamhitaji Yesu Kristo, tunahitaji wokovu, tunahitaji amani, tunahitaji furaha, tunahitaji maisha mazuri, tunahitaji kusaidiana, tunahitaji kuendelea, lakini tunahitaji kusambaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Giza limejitahidi sana katika ulimwengu wa mbele, huko walikoendelea, giza na lenyewe linapamba moto kama enzi za Sodoma na Gomora. Huku katika ulimwengu ambao unajulikana kama ulimwengu wa tatu, giza pia limesambaa. Chuki zimekuwa level ya juu ambayo hazijawahi kuwa. Giza limesambaa. Lakini tukipeleka nuru, nuru ina nguvu. Ndio maana nasema hivi, nuru nayo nuru yang'aa gizani, na wala giza halikuiweza. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua ya imani, tujue ya kwamba tukiwa na nuru tuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana, ya kuondoa giza. Na tutembee kifua mbele kama wana wa nuruni, tukijua tu kitendo cha wewe kuwa mwana wa nuruni una emit. Kisayansi light ni emission, una emit light. Kwa hiyo wewe ni source ya light. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ni mwanga ambao unaleta nuru duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitendo cha kwanza, hatua ya kwanza ni wewe mwenyewe kuwa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwa wewe nuru, una uwezo mkubwa wa kusambaza nuru kila unapokwenda. Ukienda kazini unasambaza nuru, ukiwa sokoni unasambaza nuru, ukiwa kwenye biashara zako unasambaza nuru, ukiwa michezoni unasambaza nuru, ukiwa shuleni unasambaza nuru, ukiwa umelala unasambaza nuru, ukiwa uko macho unasambaza nuru, ukiwa unatembea unasambaza nuru, ukiwa unaendesha gari unasambaza nuru, ukiwa kwenye public transport unasambaza nuru, ukiwa kwenye bodaboda unasambaza nuru, ukiwa mahali popote unasambaza nuru. Mungu akubariki sana. Amen.